Kitabu cha Petro wa pili, waraka wa pili wa Petro mlango wa pili. Leo tuko katika Petro wa pili mlango wa pili na ni sehemu ya kwanza. Kichwa cha somo la leo kinasema alama za nabii wa uongo. Alama za nabii wa uongo. Tumekwisha somewa sehemu ya maandiko ambayo tutahubiri leo. Tumesomewa mistari 10 ya kwanza, Petro wa pili mlango wa pili kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10. Na leo tutaona sehemu hiyo ya kwanza ambayo inaongelea habari za alama za nabii wa uongo. Na kwa neema ya Mungu wiki ijayo tutasoma sehemu ya pili kuanzia mstari wa 11 mpaka mwisho wa mlango ambao ni mstari wa 22. Kwa hiyo 11 mpaka 22 wiki ijayo tutajifunza somo linalohusu hatima ya nabii wa uongo. Kwa hiyo sehemu ya kwanza sura nzima ni habari za nabii wa uongo. Na hii ni sehemu muhimu sana kwenye Agano Jipya. Biblia labda nianze utangulizi moja kwa moja. Biblia iko wazi kabisa kwa habari za mafundisho ya uongo, na kwa juujuu mtu anaweza kusema labda ni vitu tu vya kawaida kadanganya tu basi atapotea. Hapana. Lengo lake ni kubeba roho za wanadamu kwenda katika maangamizi. Sio vitu vya kitoto kitoto. Nitangulia kusema Biblia imejaa kabisa sehemu nyingi. Sehemu nyingi imejaa maonyo kuhusu manabii wa uongo, mafundisho ya uongo. Injili zile nne zinazoongelea habari za maisha ya Yesu Kristo na mafundisho yake. Sehemu kubwa alikuwa anapambana na watu wa dini waliokuwa wanafundisha uongo, na walijulikana zaidi sana kama Mafarisayo na Masadukayo na makundi mengine. Ilikuwa ni sehemu kubwa kabisa. Kwa mfano mlango wa 23 wa kitabu cha Mathayo, hiki kitabu tushakisoma, kuanzia mstari wa kwanza mpaka mwisho kabisa. Alikuwa anaongelea zile ole wenu, ole wenu, na vita alivyokuwa anavikemea zaidi katika hizo ole ni watu kupotoshwa. Kwa mfano alianza mwanzoni pale Mathayo 23. Niko naenda katika ni utangulizi tu, unajenga msingi wa somo la leo. Petro wa pili mlango wa pili sehemu ya kwanza. Alianza akasema Mafarisayo wamekaa katika kiti cha Musa. Watakao wafundisheni yafuateni, lakini kwa misingi kwa minendo yao msienende. Na hapo alikuwa ni kama amepunguza ukali. Kwa sababu mbele baadaye anasema kwa mfano kama Mathayo 23:15 anasema mnazunguka nchi kavu na baharini, akisema hao walimu wa uongo, dini za uongo. Mnazunguka, mnatafuta waumini, mnafanya nini? Na akishapatikana mmoja tu mnamfanya mwana wa jehanamu mara mbili kuliko ninyi wenyewe. Sio kitu cha kitoto kabisa kwa habari za maisha ya roho. Of course, kama tuna lengo la kuishi tukala tukashiba baadaye tukazikwa, sawa, hiyo kitu haitakuwa inamhusu mtu hata una uzito wake. Lakini kama tunaamini katika maisha yale yajayo, tunaamini kweli ya neno la Mungu kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, sio maeneo ya kuyasikia na kuyaacha tu hivi hivi. Nani ananisikia? Amina. Biblia iko makini sana, inaongelea sehemu nyingi. Wewe jiulize, hakuna huwezi kupata kwenye Biblia sehemu ambapo Kristo anachukua sura nzima mistari karibu 40 anaongelea somo moja mwanzo mwisho. Sehemu nyingine alikuwa anachanganya vitu mbalimbali, anafanya nini? Lakini alipokuwa anafika sehemu kama ya kuwaonya wanadamu kwa habari ya kudanganywa roho zao na kupotoshwa na kupelekwa katika njia ya upotevu na uangamivu, alikuwa anatumia muda mrefu na analirudia hilo somo mara nyingi sana. Sasa katika Petro wa pili, mlango wa pili, sura nzima pia Petro amehubiri, hajasema kitu tofauti lakini katumia lugha tofauti na kueleweka kwake ni tofauti kidogo, lakini lengo ni moja, ni kutuasa na kutuonya dhidi ya injili za kudanganyana. Amina. Ni somo muhimu, lakini leo hii wa Kristo hata wakubwa wao wa dini zao tuache kwanza, walio wengi ndio wenye uongo wenyewe, ndio wadanganyaji. Kwa hiyo angekuwepo Kristo angekuwa anahubiri dhidi yao. Lakini tuchukulie kwamba labda hawajajitambua kama ndio wa maana wakati mwingine shetani anakutumia bila kujua kama anakutumia. Anakudanganya, anakuambia kwamba yuko anakupeleka kwenye mafanikio, maisha mazuri na nini, kumbe anakutumia. Ni sawa na lile teja linapokuwa limelewa yale madawa. Halijui kama liko linateseka, ndio sio?
Yeye anakuwa anajua kwamba ana enjoy maisha na nini, lakini yuko anaangamia. Sasa ni mara mia mtu aangamie kiroho awe ni kimwili, kiroho awe salama. Sasa hapa tunachoongelea ni habari za maangamivu ya kiroho ambayo yanamtupa mtu katika hukumu ya milele. Na mkaongelea habari za hukumu, shetani hatapotea peke yake, anaye anatafuta wafuasi. Ukisoma kwenye Mathayo 24, hiyo ilikuwa Mathayo 23, sura nzima. Mistari zaidi ya kama 40. Mlango uliofuata wanafunzi wakamuuliza Yesu akasema, Bwana, hem tuambie nini siku za mwisho itakuwa kwaje na nini nini? Hakuwajibu hilo swali, alianza na majibu tofauti aliyoona ni muhimu zaidi. Huyo ni Kristo katika hekima yake. Akawaambia mtu asiwadanganye. Wao wanamuuliza habari za siku za mwisho na nini? Mambo yatakuwaje, labda atarudi vipi? Yeye anaanza, angalieni mtu asiwadanganye, wengi watakuja katika jina langu na watawadanganya wengi. Na ndani ya sura hiyo akarudia rudia mafundisho kama hayo. Kwa hiyo alikuwa anaona kwamba wameniuliza hili lakini hili ni muhimu zaidi. Of course ile jibu aliwapa baadaye, lakini mistari mitano ya kwanza alianza na waasa kuwa makini na hasa katika siku zitakazokuwa zinakaribia kurudi kwake. Leo hii tunaishi katika ulimwengu ambao imani of course shetani amekuwepo miaka na miaka, ni wa zamani, ni wa milele siku zote amekuwepo. Lakini Biblia inasema siku za mwisho anaongeza kasi. Injili za uongo ndizo zinaonekana sasa ni kama unajua kama hujui kitu cha kawaida utakacholetewa utadhani ndicho cha kawaida. Sasa hivi injili za uongo ndizo zinachukuliwa kama ndio injili ya kawaida. Kiasi kwamba akija mtu akaanza kuhubiri kama hivi tunavyohubiri, akachambua maandiko, akaeleza, akakemea, anaonekana ni mbaya kwa sababu 99% huko wamezoea kusikia injili za uongo. Injili zilizojengwa juu ya pesa. Zilizojengwa juu ya ndoto, sio kwenye kweli ya neno la Mungu. Mtu anakuja hapa anaanza anawakusanya watu labda 100. Kila mtu anampa ndoto yake. Wewe nimeona hiki, wewe nimeona hiki, wewe ni uongo mtupu kabisa. Anasema ni mafundisho ya kutungwa. Wamejitungia. Sehemu nyingi nyingi kabisa. Ukisema katika wale manabii wakubwa kina Isaya, Yeremia, Ezekiel na hata manabii wadogo wengi tu akina Mika, akina Amos ni manabii wa uongo kwa sababu hapo ndipo vita vikubwa vilivyopo vya kiroho. Kisoma katika Mathayo 16. Yesu unaona niko naongelea habari za Yesu tu peke yake, mafundisho yake peke yake. Tuachane na mitume wake aliyowapa kazi. Yeye mwenyewe Mathayo 23 imesema, Mathayo 24 yote hivi. Mathayo 16 tunyuma kidogo. Akawaambia anasema jilindeni na chachu ya Mafarisayo. Baadaye wakafikiri labda ni chachu, labda ni mikate yao, ni vyakula. Sasa hizo ni chachu hizo. Akasema hapana, mmeshindwa kuelewa kwamba mikate tulishakula tukashiba kule tukabakiza. Ndio wakagundua kwamba ni mafundisho yao yanayowatupa watu katika upotevu. Leo hii Mafarisayo ni hizi dini. Mavazi yao yanafanana, injili zao zinafanana, maelekezo yao ni hizi dini kubwa hizo. Wanafundisha wamevaa mashuka na nguo makubwa na makofia ya nini ndio ni wamesimama katika viti vya Mafarisayo. Lakini watu wanapotea bila kujali. Yaani hawezi kujiuliza uliza hata kidogo. Mtu yuko radhi apambanie 10,000 yake humdanganyi nayo. Lakini kanafsi kake hana shida nao. Mdanganye unavyotaka. Mradi tu usimwibie 500 yake. Na wizi ni mbaya, lakini wizi wa roho ni mbaya zaidi.
Amina.
Anasema katika Ufunuo 13 nyakati za ujio wa pili wa Yesu Kristo. Anasema atakuwepo nabii wa uongo ni kama mkuu wao, lakini uongo utakuwa umeenea kila sehemu. Kiasi kwamba atakuwa anaweza kufanya miujiza ya uongo mpaka kuweza kuita moto kutoka mbinguni. Leo hii nenda katika makanisa. Miujiza iliyojengwa juu ya vitu kama hivyo ndio kama ibada zao. Lakini tutaendelea kusema haya maadamu Mungu ameweza kutupa uwezo wa kufunua vinywa hivi.
Amina.
Kwa hiyo leo tutasoma hilo somo sehemu ya kwanza, alama za nabii wa uongo. Ndio kichwa cha somo. Alama ni nini? Ni viashiria, ni vipimo. Ni tabia zile, yani vitu unaweza kuviona ukajua kwamba kwa Mkristo kabisa mzuri ambaye anajali nafsi yake na nafsi ya watu wake. Nabii wa uongo ni utamjua, sema tu watu wanampuuzia, wanasema ah, hakuna ubaya. Twende kwa nabii. Mradi tu na nabii wa uongo anakuja ni kama ni wewe waambie ni haina tofauti, nisikize vizuri. Na watu wanaotega labda mtu anataka kukamata kuku. Unakuja na mahindi, kweli mahindi akiala atasikia kuku anapenda mahindi ya kudonoa anadonoa. Kwa hiyo kuna mtego wa kumkamata lakini kuna mahindi anataka nayo. Kwa hiyo kuku anasema kwamba nife kama nitakufa, kama nitapona, na anakuwa hajui. Anaenda mradi tu apate mahindi. Kwa hiyo watu wanaenda kwa manabii wa uongo kwa sababu wanakuwa na nguvu fulani za kuweza kuwapa watu miujiza na uongo na nini. Mtu anakuwa anajua kabisa kwamba pale kwa nabii wa uongo lakini ninahitaji kazi, anitabirie kazi. Na anajipeleka tu lakini anajua yule sio mzuri lakini ngoja twende tu hivyo. Ni kama watu wanavyoenda kwa waganga wa kienyeji. Unafikiri anajua kwamba mganga wa kienyeji ukicheza naye vibaya sana uchukua na nafsi yako. Lakini wanaenda. Na wanaenda kwa makumi na mamia na maelfu. Yamkini na mamilioni. Si kama tunaelewana kidogo. Kwa hiyo huwezi kuniambia kwamba watu hawawajui kabisa. Huhitaji maalama yote haya lakini Mungu anasema pana, hata kama wanajua ngoja niwajulishe tena, nawaambia zile alama. Tunaona alama kama 4 kwenye mlango wa leo. Ukienda kwenye Biblia ziko ni nyingi lakini siwezi nikafundisha Biblia yote ndani ya siku moja na sidhani kama kuna mtu mwenye masikio ya kusikia vyote hivyo. Kwa hiyo tutasema yale yaliyomo kwenye mlango wa leo. Ya mengine tutakutana nayo wakati mwingine. Kwa hiyo somo la leo ndo hilo, alama za nabii wa uongo, tabia za nabii wa uongo, viashiria vya nabii wa uongo, ni kitu hicho hicho. Mstari wa kwanza mpaka wa 4 tutasoma hizo alama zenyewe. Alafu baadaye mstari wa 5 mpaka wa 10 tutasoma mifano ya kwenye Biblia iliyotokana na uongo na maisha ya manabii wa uongo. Watu walioangamia nyakati hizo. Kwamba hiki kitu sio kwa wakati huu tu, ilikuwepo na imeandikwa katika Biblia. Kwa hiyo Mungu anatoa zile tabia za nabii wa uongo, lakini zaidi anatoa na mifano yake kwenye Biblia. Kwa hiyo anathibitisha. Kwa hiyo na sisi tutathibitisha sawa na neno lilivyo andikwa. Hem, tuende sasa katika vile ile mistari. Mstari wa kwanza anasema, lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyo kuwako walimu wa uongo watakao ingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Ni maneno mengi mengi ndani ya mstari mmoja. Mstari kama huu ambao una vitu vingi huwa ni mgumu kuhubiri kwa sababu ukiweka nguvu kwenye hiki kingine unakisahau. Lakini ngoja tuende pole pole. Petro anatukumbusha kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Anasema kama ilivyokuwa zamani kulivyokuwa kuna manabii wa uongo. Wengi akina Baramu, wengi tu nyakati zote watu walikuwa akina Yeroboamu walikuwa manabii wa uongo wengi, wengine hawakutajwa hata majina. Anasema kama ilivyokuwa na ninyi nyakati zenu za baadaye kutakuja. Sasa anatoka kuwaita manabii wa uongo. Kwa sababu kwenye agano la kale unabii ulikuwa, jina la unabii lilikuwa jingi zaidi. Sasa hivi kwenye agano jipya anasema kutakuwepo na walimu wa uongo, wafundishaji wa uongo. Ni watu wale wale. Ni jina tu lilotumika lakini lengo ni watu wenye kubeba kitu kinachotoa neno la Mungu kuwafikisha wanadamu. So kama ilivyokuwa nyakati zao za nyuma ndivyo itakavyokuwa na nyakati zenu. Kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu kama vile kwenu kutakavyo kuwepo walimu wa uongo. Kulingana na neno la Mungu kupitia Petro, lazima manabii wa uongo watakuja. Lazima manabii wa uongo watakuja. Tabia yao ya kwanza tunaona ni maficho. Hawaji wazi wazi. Haweza kaja ukimuona ukagundua moja kwa moja. Utafanya kuhisi hivi labda ni wa kweli huyu ni wa uongo. Sasa kama huna nuru Huna ufahamu, na sio ufahamu tu wa kwenda siku kama darasani ukajiona umekuwa msomi, hapana. Ni mguso wa Roho Mtakatifu wa Mungu. Mambo ya rohoni huonwa na mambo ya rohoni na jicho la rohoni. Kwa hiyo unaweza ukawa uko pale una degree zikafika hata 10. Nasikia jana kuna mtu juzi nasikia kuna mtu amepewa degree ya 7. Amesoma degree ya kwanza, ya pili ikafika juzi katunukiwa ya 7. Unaweza yani hapo ndo tena kila degree inayoongezeka ndivyo na upofu wa kiroho unaongezeka. Kwa hiyo ni macho ya kiroho. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunachojifunza, nabii ndiyo sawa na mwalimu. Kulingana na mstari kwamba anaposema nabii ndivyo anavyosema na mwalimu. Manabii wa uongo na walimu wa uongo ni kitu kimoja. Lakini tunajifunza pia kwamba manabii wa uongo ni lazima waje. Lazima watakuja, nasema kama ilivyokuwa walivyokuwepo zamani na nyakati zenu watakuja. Kwa hiyo na neno kama hili limeandikwa miaka kama 2000 iliyopita kwa wastani. Lakini tunayaona.
Amina.
Hebu niambie kiwango watu waliokuwepo nyuma kidogo, hata tu kidogo tu. Kiwango cha manabii wa uongo. Leo hii anaweza katokea mtu labda ni mwanamke kikavaa kikajivalisha vinguo kama vya kwenye klabu, kwenye kasino, kwenye uchafu, kwenye sijui hata majina yake. Kikaja kikasimama madhabahuni kikahubiri na watu wakakipigia makofi. Huo uongo unaendelea kuongeza, ni kama maji yanayochemka, unaongezeka joto. Ulikuwepo ndio, lakini unaendelea kuchemka.
Amina.
Anasema kutakuwa kwa walimu watakaoingiza kwa uelevu uzushi wa kupoteza. Kwa uelevu. Uelevu ni nini? Ni ujanja. Ni kitu kisicho mtu akifanya kitu kwa uelevu unatoka kapa, hujui wewe unajikuta huko ndani umeshadanganywa. Anasema katika kufanya hivyo watakuwa wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usio kawia. Kwamba wenyewe hawako salama. Wewe kwambie, anaambia uongo, kazi ya kwanza wanamtumikia aliyewatuma ni shetani. Na yeye anawapa ujira wake, anawapa mali. Hebu angalia manabii wa uongo, utajiri wao ni mdogo. Ni mkubwa kabisa. Yaani anaweza akatengeneza hela nyingi kwa wepesi kabisa. Wewe ukaenda ukafanya kazi, ukalipwa kazi na kamshahara kako akatoshi, ukahangaika na nini, kujenga tu ukuta wa nyumba yako uwezi. Yeye anashusha magorofa. Akinunua migari ni ya milioni 300, 500. Alafu haisajili kwa namba za kawaida na haisajili kwa majina yake. Akipita pale kuna mmoja nimeona anaitwa nabii nani sijui namba yake. Anatembea na gari la nabii. Nakwambia Yesu Kristo hakutuma manabii wanaotembea na magari ya namna hiyo.
Amina.
Kabisa. Lakini ukiangalia ni kitu cha wazi kwa mtu ambaye anasoma soma kidogo Biblia, lakini kwa jamii ya Wakristo wanaodanganywa hawezi kujua, anafikiri mtu wa Mungu ni baraka za mtu wa Mungu. Sicho Mungu alichosema. Kwa hiyo alama ya kwanza ya nabii wa uongo ni maficho. Mbinu zake ni za ujanja. Ndicho kilichoandikwa ni uelevu. Anasema atapenyeza kwa uelevu. Bado uko kwenye mstari wa kwanza tu. Na anaposema nabii, mtu anasema nabii ni mtu tu anayebashiri mambo yatakayokuja. Naona anaongea vitu vitakavyokuwa. Nabii ni sana mwalimu. Kwa mfano, sehemu nyingi tu Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji ukisoma katika kitabu cha Marko 11:32, sitahitaji kufungua huko sana. So nataka nijali sana hiyo hoja ninayo ya somo la leo. Lakini kuna misingi ya maelezo haya. Watu walimjua kwamba Yohana Mbatizaji alikuwa ni nabii wa kweli kutoka kwa Mungu. Marko 11:32. Lakini ukisoma katika Yohana 10:41 mwishoni mwa Yohana 10 mstari wa mwisho anasema wale watu hao hao wanasema Yohana pamoja kwamba alimchukulia kama ni nabii mkuu kabisa kutoka kwa Mungu, wanasema hakufanya muujiza hata mmoja. Leo hii watu wanasema kwamba unaposema nabii ni mtu tu kufanya miujiza, mwenye kutabiri vitu vitakavyokuja nini. Lakini nabii kulingana na Biblia ni mtu yote anayebeba kitu kinachoitwa neno la Mungu kama mhubiri. Nabii wa uongo, nabii ni sawa na mchungaji, ni sawa na mtumishi, ni mtu yote anayefundisha watu neno la Mungu. Ama katika mitandao tu, ama katika kanisa kama hivi au popote pale.
Mfano ndio huo Yohana Mbatizaji, yeye hakuwa anafanya muujiza. Biblia inasema hakufanya muujiza hata moja, lakini alichukuliwa kama nabii mkubwa kabisa. Kwa lugha nyingine kazi yake kubwa ilikuwa ni kufundisha neno la Mungu. Kwa sababu hata siku ya kwanza alipoanza kuhubiri, watu walimwijia kutokea maeneo mbalimbali, akawabatiza, na alipoona watu wanakuja na Mafarisayo akasema ninyi majoka. Akaanza, alikuwa ni mhubiri wa injili ya kushutumu uovu. Kwa hiyo alikuwa mwalimu, alikuwa nabii, ni kitu kile kile. Tumeona lazima waje. Kulingana anasema waliondokea na ninyi watakuwepo. Biblia inasema katika Luka 17:1 pale, ukifungua 17:1 Luka, anasema hivi. Makwazo hayana budi kuja. Huyo ni Yesu Kristo kanena mwenyewe. Akimaanisha nini? Makwazo ni vitu vya kupotoza, vitu vya kukwaza watu. Unaweza kumaanisha makwazo tu, mtu amekwaza, amekatisha tamaa na nini, lakini muktadha mpana ni vitu vinavyorudisha watu nyuma katika kumjua Mungu wao na kuwapeleka katika upotovu. Yesu anasema lazima makwazo yatakuja.
Amina.
Hawezi kacha. Hamwezi mkaenda simuzi tu, mkaenda kwa Yesu tambalale, kwa Yesu. Hamna. Mtapitia katika kudanganywa, mtalazimika kujinasua, mtatakiwa mjue kweli, mtatakiwa leo hii Mkristo kuweza kusimama imara anakuwa amevuka vizingiti vingi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu uongo umeshamiri.
Amina.
Ukiongea injili ya kweli unaonekana mbaya, ukiongea injili ya uongo unapokelewa vizuri kabisa.
Amina.
Hayo ndio makwazo haya. Kwa hiyo tukaona pia nabii wa uongo pia hatambuliki. Soma kwenye Korinto wa pili mstari wa 11 anasema shetani na watumishi wake hujigeuza waonekane kama malaika wa nuru. Wewe manabii wa uongo kutana nao. Kwanza kitu cha kwanza ni kuepuka, kukaa mbali nao. Makanisa haya. Ukiona unatakiwa ukae katika nuru. Kwa sababu kwanza tatizo la kwanza ni wengi. Unajua kitu kishakuwa kingi sana, utakikwepea wapi? Lakini wewe kwamba Mungu anajua namna ya kuokoa watu wake.
Amina.
Hawezi, Mungu hajawahi kushindwa kuokoa watu wake. Anasema likija jaribu anatupa na mlango wa kutokea.
Mm.
Kama una nia ya kujua kweli pamoja na manabii, unaweza kuwa unakaa kwenye mtaa fulani, kanisa linalofuata wanafundisha uongo. La jirani mbele kidogo uongo. Sasa ukasema sasa nianze kutoka hapa niwe naenda kusalia labda Msata mbali huko, nitaingia lolote lile. Kwa vile ndio wamekuzunguka. Lakini kama Mungu akishaona kuna nuru ndani yako, atakutafutia utaratibu, utayapona hayo yote yanayokuzunguka. Lakini ni mengi. Atakupa kweli. Yesu alisema ukisoma katika Yohana 10 anasema kuna watu watakuja hawatapitia mlangoni, watapitia madirishani. Alikuwa anaongelea wahubiri wa uongo, injili za uongo. Ngoja nisome pale kwa sababu maneno ya Kristo mwenyewe. Mlango wa 10 Yohana mstari wa kwanza anasema hivi. Yohana 10. Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Lugha ni ile ni mtu ambaye anakuja kimaficho maficho. No, kwa nini Yesu Kristo anachukua muda mrefu kuhubiri vitu kama hivi? Hapo tulishasema alivyohubiri kwenye Mathayo 24, Mathayo 23, Mathayo 16, lakini Yohana hapa anaongea kila sehemu. Anasema watakuja watu kimbinu mbinu. Anakuja hana neno la Mungu na wewe huwezi ukajua nabii wa uongo anafundisha nini. Sisi tukifundisha kila kitu kimaliza tunakiweka kwenye mtandao. Kuanzia somo la kwanza mpaka la mwisho. Lakini nabii wa uongo mpaka ukae kwake unaambiwa kumuona nabii mnapelekwa sirini sirini. Watu wanaenda kumuona nabii sehemu ya waziwazi. Unapelekwa, wanakuambia wengine wanaingia kule wanaanza kukuta hata watu waliokufa kule. Ukirudi unakuwa umepewa makatazo makubwa kwamba usiseme chochote. Kaa mbali kabisa. La sivyo unakufa. Ni vitu vya gizani gizani. Hebu jiulize kwa mfano kuna manabii kwa mfano kama wanaojiita kina Mwakasege. Amefundisha nadhani nini miaka kama 20 na kitu.
Ukisema amefundisha injili ya kitu gani hasa, ukiacha sadaka zake anazo kazi ni nini? Na tutakuja kuona alama nyingine nabii wa uongo ni pesa. Ukishaona kanisa lina mambo ya pesa, hebu niambie kanisa ambalo halina mapesa mengi. Halipambani pambane mambo ya pesa. Watatumia mbinu mbalimbali. Atakwambia ni ujenzi, lakini ukiangalia ni magari yake. Na huo ujenzi usioisha, wewe kanisa unaweza kusikia wana ujenzi miaka 20. Alafu ukiangalia kuna jengo moja la miaka 25 iliyopita. Sasa hiyo miaka yote 20 hela ya ujenzi inaenda wapi? Na vitu vingi vingine. Utaambia hii ni ya mtoto Yesu, hii ni ya watakatifu sijui nini, hii ni ya kuhamisha sijui mheshimiwa afanye. Yaani vitu ujanja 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 mwingi mwingi tu. Ndio kazi ya nabii wa uongo. Alama ya pili, nabii wa uongo hufuatwa na watu wengi. Ukubwa wa dini ni kipimo cha uongo wa dini. Kabisa. Kulingana na neno la Mungu sehemu nyingi. Anasema mstari ule wa pili anasema na wengi watafuata ufisadi wao. Tumia lugha ambayo lugha ya leo ufisadi unamaanisha watu wanaotumia vibaya ofisi za umma. Lakini ufisadi katika Biblia na hilo ni neno geni kwenye halikuwepo miaka mingi wakati ufisadi kwa maana ya wizi wa mali za umma na matumizi mabaya ya ofisi. Lakini hili neno ufisadi limeandikwa miaka mingi kwenye Biblia. Ufisadi wa kwenye Biblia ndio ambao una maana halisi. Ni uchafu wa kwenye nafsi wa dhambi kubwa kubwa zinazo za upotovu na wizi na unyang'anyi na uharibifu na upotoshaji na tamaa ya mwili. Wale manabii wa uongo kazi yao nyingine mbaya ni matendo ya ufisadi. Kusikia nabii wa uongo ana vibinti na vijana vidogo anafanya ushoga ni kitu cha kawaida sana, lakini katika maficho, ndio sio? Ndio mafisadi hao. Sasa kwa lugha ya kibiblia. Anasema na wengi watafuata ufisadi wao. Je, ni wachache? Alama ya pili ni wingi. Mtu mmoja akamuuliza sasa Bwana, Luka 13, watu wanaookolewa na wachache, akasema jihadharini kuingia katika mwingieni katika mlango ulio mwembamba. Kwa sababu wengi wataingia katika mlango mpana na njia ni pana inaenda katika upotovu. Kwa hiyo ukienda kwa manabii hapo Kawe, ukaenda si Matembele hapo, sijui ukaenda hata hapo kwa Msuguri hapo. Kuna mmoja anaita sijui ni kuhani sijui na vyo gani. Utakuta nyomi za watu. Nenda katika mikanisa yao mikubwa mikubwa iliyoenea dunia nzima. Ina mamilioni mpaka mabilioni ya binadamu. Wengi. Yesu alikuwa anafuatwa na watu wengi, wafuasi wake walikuwa wengi. Walikuwa kuhesabu kwa vidole. Wengi walikuwa wanafika sehemu fulani wanaondoka na wauliza wanasema, "Je, na ninyi mnataka kuondoka?" Kwa manabii wa uongo hungoki. Na nabii anakuambia kabisa, kwa mfano kuna mmoja yuko hapo Ubungo. Si anafufua, si anafanya nini na uzima, si na vitu gani. Anakuambia ukishaingia hapa hesabu sahau hutakaa uondoke. Wanakufunga na kamba za kiroho za gizani. Wengi. Anasema hivi, na wengi watafuata ufisadi wao na kwa hao njia ya kweli itatukanwa. Kwa sababu jina la Yesu linatukanwa mchana kutwa. Kwa sababu ya manabii wanao aliyetegemewa awe mtakatifu, afundishe usafi nini wa kiroho na wokovu, ndiko unakuta sasa ufisadi, uchafu, ufiraji, mambo machafu machafu yanafanyika huko. Huko ndo kulitukana vibaya jina la Mungu.
Amen.
Wewe ni mara mia ufanye tu dhambi, of course dhambi ni dhambi na zote zitahukumiwa. Hasa lakini katika maisha ya kila siku na consequences zake au ule upotoshaji wake, by the way, dhambi zote sio sawa. Ni fundisho nishafundisha masomo mawili japo limetokea katika masomo mengi mengine kwa sehemu. Lakini masomo mahususi kabisa dhambi zote sio sawa. Huwezi kuniambia huyo na by the way mpaka anafikia wakati wa kuwa nabii wa uongo wa kiwango hicho, anakuwa sio dhambi ya kawaida, inakuwa ni matokeo ya kukataliwa na muumba wake. Ni kama hivi unavyoona mashoga na manani. Ushoga na usagaji ule sio dhambi.
Ile ni adhabu ya Mungu kwao baada ya kuwa wamemkana Kristo.
Amina.
Ni matokeo. Naweza nikathibitisha katika kitabu cha Warumi mlango wa kwanza mstari wa 24 na kwenda mbele. Anasema kama vile walivyokataa kuwa na Mungu katika nafsi zao, katika akili zao, Mungu aliwaachilia, ni kama aliwatupa wapotee.
Amina.
Kwa hiyo unaona kwamba kule kupotea hakukuja kama kosa la kwanza. Walimkataa Mungu wakakataa na nini? Na neno lake na wokovu wake. Mungu akaona sasa awaachilie waingie katika, waende huko kwenye mashimo hayo ya maisha yao.
Amina.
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 Vumilieni. Unapokuwa lecture kunakuwa na kioze. Tulia huko.
Baadhi ya
Haya. Tuendelee. Anasema mstari ule wa watatu anasema, kwa hiyo tunaona kwamba alama ya pili ni wingi. Alama ya kwanza tumeona ni nini? Alama ya kwanza ni maficho. Nakuja anapitia, yani ni mbinu mbalimbali. Wewe mbinu za nabii wa uongo utakaozijua. Kazi tu ni kukaa mbali nazo. Lakini wewe unasema nitaingia mle, lakini akikosea tu nitajua. Hutajua na kuhakikishia.
Amina.
Ni maficho. Na anakuwa na nguvu za kupofusha macho ya kimwili na ya kiroho. Kwa hiyo ya pili ndio hiyo tuliyoona ni wingi wa wafuasi watakwenda. Na Yesu anasema hapo, nimesema kwenye Luka 13 mstari wa 24 na kuendelea, kwanza hata 23. Lakini Mathayo 7, hebu nifungue pale. Mathayo 7 anasema maneno kama hayo hayo, lakini ngoja tuyasome, tuangalie watu wanaoingia kwenye mahubiri ya uongo, idadi yao ni wengi, ni wachache. Aliyesema ni mwenye kujua ambaye ni Kristo. Nena akilisema Kristo, nadhani hata mtu asema amina analikubali. Mstari wa 13 anasema ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo potevuni. Nao ni wengi waingiao katika mlango huo, bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Wewe mwambie watu wanaenda katika injili ya wokovu watakuwa kama ninyi, idadi yenu. Amina.
Amina.
Lakini mabilioni na mamilioni na maelfu na malaki yatakuwa yanaingia kwa manabii na kwa dini zao.
Amina.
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 Ukisoma alama ya tatu ni kujipatia faida. Hizi ni alama kubwa kubwa hizi. Kujipatia faida, yani anakuwa anapotosha roho zinaingia katika jehanamu, zinapotea. Nyingine Mungu ataziokoa tu kwa rehema zake. Lakini anakuwa anafanya kazi ya kupotosha, lakini ujira wake ni mali za dunia hii. Anajipatia faida. Anasema mstari ule wa tatu anasema na katika kutamani. Unaona kwamba kumeingia, ukiacha tamaa ya mwili ambayo tumeona anaweza kama anafanya ushoga, anafanya ufuska wote ule na nini, lakini na tamaa ya fedha, fedha inatangulia. Sasa hivi kusudi aweze kufanya hizo tamaa nyingine, lazima awe ana hela ya kutosha. Manabii wana hela zao. Amina.
Amina.
Na katika kutamani watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa. Maneno tulia tu msikilize nabii wa uongo. Maneno yake unakuta yametungwa tu. Yaani ukimwambia ayaseme baadaye hataweza kwa sababu hana alipoyatoa. Yametoka katika ufahamu wake na uvuvi wa shetani aliyemtuma.
Amina.
Ukimuuliza mimi nakuhakikisha anaweza katoa unabii labda kwa watu 10. Wewe namuona kuona una VX, wewe nakuona una gorofa. Yule pale namuona ni kiongozi mkubwa. Yule pale ni mtu maarufu dunia nzima itamtambua. Huyu naye muone inaonekana atakuwa rais. Maneno kama hayo. Alafu mwambie baada ya ameviona si ndio? Mwambie warudi baada ya masaa mawili. Kama atawaambia yale maono atabadilisha kwa sababu alikuwa anawadanganya. Wewe ukiniambia nihubiri hili neno nitalirudia kesho na Petro apita irudia tena siku nyingine. Nitahubiri hivi hivi. Kwa hiyo maneno yao ni ya kutungwa na kwa lengo la kujipatia faida. Kujipatia fedha. Ukisoma katika Mika Sikiliza kitu anachokisema Mika. Tufungue pale. Okay, nitakufungulia. Mika 3:5 anasema, sikiliza maneno. Mika 3:5 anasema, naam, mnakula nyama ya watu wangu na kuwachuna ngozi zao na kuivunja mifupa yao, naam, kuwakata vipande vipande kama kwa kuwatia chunguni na kama nyama sufuriani. Au ni watu, manake hapo sio kuwala kama kuwala wenyewe, kwa sababu hata kula watu waziwazi, lakini ni kuwanyonya, akatumia chochote alicho chao. Mstari wa 4 anasema ndipo watakapomwomba Bwana. Tuanze mstari wa 5 anasema Bwana asema hivi, katika habari za manabii wanao wakosesha watu wangu.
Amina.
Mstari wa 5. Manabii wanafanya nini hao? Wanaongoza watu kwenye haki au wanawakosesha?
Anakosesha.
Wanawakosesha watu wangu. Hao waumao kwa meno yao na kulia amani amani, na mtu awaye yote asiyetia kitu vinywani mwao, wao humwandalia vita. Ukiwa wananyewe amani amani na nini? Kazi kubwa ya manabii wa leo ni amani na kutangazia amani, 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 amani. Bwana wetu anatufunia, lakini anatafuta fedha. Usipotia kitu kwenye kinywa chake anakuandalia vita. Wewe nikuulize, leo hii wewe labda ni Mkatoliki. Usipokuwa unatoa hela kwenye jumuiya na nini, ukifa wanakuzika.
Amina.
Wanakutenga. Kwa sababu ulikuwa huwalipi.
Ndiyo.
Amina.
Ukipata tatizo lolote watakuijia?
Hapana.
Hapana. Manake hivyo ndio vita wanavyokuandalia usipotia kitu kinywani mwao. Wewe Biblia inajua, inasema kitu wazi wazi. Kinakuja kutokea baadaye. Tuko kwenye Mika hiyo hiyo. Twende Mika 3:11 mbele kidogo anasema hivi. Wakuu wake huhukumu ili wapate rushwa, na makuhani wake, hao ndio watu wale wale watu wa dini, hufundisha ili wapate ijara, ni malipo. Yaani kazi yao ya kwenda pale kufanya ibada na nini na nini, wanakuja kwako kufanyia ibada na nini, wanakuja na misaraba, wanafanya nini, lakini wanakuja kukusanya hela. Ndio anachokuambia.
Amina.
Wapate ijara, na manabii wake hubashiri ili wapate fedha. Ila hata hivyo watamtegemea Bwana na kusema, je, Bwana haipo katikati yetu na nini? Na hao ndio manabii wa zamani kabla ya Petro, kwa sababu ni Mika agano la kale. Petro anasema walivyokuwepo wakati wa Mika ndivyo atakavyokuwepo baadaye mimi nikishaondoka kwenye mwisho wa nyakati za mwisho. Na muda wote.
Amina.
Anasema katika sikiliza. Okay, na mambo mengine. Kwa hiyo tunaona kwamba alama ya tatu ni nini? Ni mapato, faida. Anasema katika kitabu cha Wafilipi 3:18. Wafilipi 3:18. Unajua sio rahisi uweke kila mstari kwenye Biblia. Naweza nikausema lakini ni vizuri usome kusudi yale maneno uyasikie kama alivyosema. Lakini naweza nikausema. Anasema nimewaonya dhidi ya manabii wa uongo. Paulo anasema ambao Mungu wao ni tumbo lao. Mimi wewe niulize, watu wa dini walio wengi nikisema Mungu wao ni tumbo lao nitakuwa nimetukana? Nitakuwa nimesema ukweli, sema tu binadamu hawapendi tu ukweli.
Amina.
Lakini itakuwa sio mimi ndo wa kwanza kusema, aliyesema ni Mungu kwa kutumia Biblia yake. Mstari wa 17 anasema, Filipi 3:17 anasema, ndugu zangu mnifuate mimi mkawatazame wao waendao kwa kufuata mfano tuliowapa ninyi. Maana wengi huenenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao. Wewe mwambie manabii wa uongo ukisema habari zao lazima uzirudie ni mara nyingi kwa sababu wako mara nyingi muda wote. Na sasa nawaambia kwa machozi. Niwaambie ni wakati nikuhubiri huwa na siri kabisa, lakini ninasisitiza kama mtu ambaye analia, kama mtu anayeumia amechoma na sindano na anaumia. Kwa sababu unakuwa huhubiri. Mimi sitakuja hapa nianze kuambia mnaanza ibada sasa, jamani habari za asubuhi, hebu tufungue wote neno la Mungu. Yaani kama vile mko kwenye amani, unaongea kama unaongea na watu ambao wako wanaungua moto, unajaribu kuwavuta watoke huko.
Amina.
Anasema ninawaambia kama ni mtu anayelia machozi, na anasema kwa kuwa hao watu ni adui wa msalaba. Nimesoma mstari wa 18, msalaba wa Kristo. Mwisho wao ni uharibifu. Tutakuja kuona ni alama ya 4, mwisho wa manabii wa uongo ni kuharibika.
Lakini anasema Mungu wao, na anatumia neno Mungu kwa herufi ndogo. Mungu wao ni tumbo lao, utukufu wao uko katika fedheha yao, wenye kunia mambo ya dunia hii. Manabii wa uongo hawashughuliki na mambo ya uzima ujao. Wanakuwa wanashughulika na baraka za leo, unipe hela, weka 10,000 utatoa laki, weka laki utapata milioni, weka boda boda utapata fuso, vitu vikubwa vya mwilini tu.
Amina.
Alama za nabii wa uongo. Twende mstari ule wa 4, hatima yao. Alama ya 4 ni hatima. Hiyo hutaiona moja kwa moja kwa sababu ni baadaye, lakini tuiamini Biblia. Mstari wa 4 anasema, kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni, akawatia katika vifungo vya giza, walindwe hata ile hukumu. Kwa hiyo unaona ataingia kwenye mstari wa 5 baadaye kusema hatima yao, lakini ameanzisha hoja kwamba malaika, wewe Mungu ana watumishi wengi. Wa kwanza ni mmoja wapo ni sisi wanadamu. Mungu ametumba kwa ajili ya utumishi wake. Lakini alijiumbia na malaika na maserafu na viumbe vingine, wale wenye uhai, wazee na watu wengi wengi na nini, aina mbalimbali za viumbe mbalimbali. Anasema ukisoma kwenye vitabu vya Ufunuo na sehemu nyingi nyingine, malaika wenyewe pamoja kwamba walikuwa ni viumbe wa Mungu, wengine walimuasi. Anasema Mungu hawa wanadamu wanaoasi hata waacha, kwa sababu hata malaika, lile kundi jingine la watumishi wa Mungu huko mbinguni, nao walipomwasi aliwafunga akawahukumu jehanamu. Anasema vile vile na hawa wanadamu na wafuasi wao na watafanya hicho, ndicho anataka kusema. Kwa hiyo hii inatuleta katika kipengele cha pili kinachosema hatima ya manabii wa uongo na wafuasi wao. Hatima. Ambayo tutaiona wiki ijayo, lakini tuje tuangalie mifano. Mifano ya gharika ya Sodoma na Gomora. Ametumia mifano ya Sodoma. Zile hukumu zile. Sodoma ni nini? Na Gomora ni watu waliofanya uasherati usio wa kawaida, ushoga. Mungu akaudhika, akaunguza ile miji yote wakati wa Lutu. Wakati wa Nuhu dunia ikaangamizwa kwa maji. Kwa hiyo kuna wakati sehemu kubwa ya dunia iliangamizwa kwa moto, kuna wakati kabla hapo iliangamizwa kwa maji. Anasema mifano hiyo, na Yesu alikuja kusema kwenye Luka 17. Hiyo mifano ya kina Lutu na kina Nuhu haikufanyika tu hivyo, ilikuwa na wahukumu wao, lakini kwa sehemu kubwa ilikuwa inataka kuwapa mfano watakao kuwa wanafanya mambo kama hayo baadaye. Ni mifano. Kwa hiyo tunaangalia mifano. Petro wa pili mlango wa pili mstari wa 5 anasema wala hakuachilia ulimwengu wa kale, bali alimuhifadhi Nuhu mjumbe wa haki. Nikasoma mlango wa 6, wa 7, wa 8 na hata wa 9 wa Mwanzo, kitabu cha Mwanzo. Habari za Nuhu ziko pale. Na watu wengine 7, Nuhu na mke wake na wanae watatu, Hamu, Yafet na Shem na wake zao, ujumla wa 8. Na watu wengine 7 na Nuhu wa 8. Hapo alipoleta gharika juu ya ulimwengu, alileta gharika juu ya kijiji, juu ya wilaya, juu ya taifa, juu ya wilaya, juu ya bara, aleta juu ya ulimwengu. Juu ya ulimwengu wa wasiomcha Mungu. Mstari ule wangapi? Wa 5. Ukisoma Luka 17:28. Ngoja nisome pale kwa sababu ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe mdomoni. Biblia yote ni ya Mungu mmoja, lakini kuna maneno ya kusisitiza. Katika kuhubiri kwangu nimegundua kwamba kuna maneno ni vizuri uyasome, watu wayasikie kwa masikio yao. Luka 17:28 anasema hivi. Na kadhalika kama ilivyokuwa, au tuanzie 20 tuanzie 10:27 walikuwa wakila. 26 anasema na kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Kwa hiyo hukumu iliyofanyika wakati wa Nuhu ilikuwa ni kama mfano, ndivyo itakavyokuwa. Anayesema ni Yesu Kristo.
Anasema ndivyo itakavyokuwa wakati wa kuja kwake mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu alipoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Kulingana na Yesu Kristo anasema ule mfano wa Nuhu ndio mfano wa nyakati za ujio wake wa pili.
Amina.
Na tabia ukiangalia waliokuwa wanaifanya wakati huo na ambaye anasema itakuwa inafanyika ni ile tunayoiona leo. Leo dunia iko katika kitu anakuambia tunataka amani juu ya uso wa dunia, pamoja kwamba wanatengeneza manyuklia hatari ni kudanganyana. Alafu anasema wanadamu wanakula na kunywa, kula bata, kufurahi, kuoa, kuolewa, kupanda, kuvuna, kufanya biashara. Basi yani habari za Mungu, kustarehe, kuburudika, kufanya nini? Mambo ya Mungu hatutaki kuyasikia. Nakwambia Mkristo anasikia, usiamue kuwa hivyo. Siwe mtu ambaye mambo ya Mungu unayaweka mbali. Haya, hakuna ubaya kula na kushiba. Hakuna ubaya kufanya kazi, hakuna ubaya kushughulika, lakini tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na hayo mengine yote mtaongezewa.
Amina.
Yesu anasema watu watakuwa wameshughulika na mambo yao ya kimwili, ya kiroho wameweka pembeni. Ndizo nyakati hizi. Wanadanganywa. Mtu aliyeweka mambo ya kiroho pembeni maana yake ndiye anayedanganywa kirahisi. Kwa sababu hajishughulishi. Hivi kwa mfano kama una duka ukawa hutembelee unakuja baada ya miezi 6, wakikuibia utashangaa. Kujishughulisha nalo. Sasa wewe mtu ujishughulishe mambo ya kiroho, na pia akikudanganya hutajua kwa sababu hujishughulishi na chochote. Biblia husomi, kweli husomi. Mahubiri kama haya tukimaliza hatuyauzi, hatufanyi nini, tunatoa bure. Lakini mtu akiyaona anayakimbia. Sawa. Utakuwa hujaanza kuyakimbia wewe, yalianza kukimbiwa ni ya Yesu Kristo. Kwa hiyo mimi nitakuwa tu nafuata njia yake basi.
Amina.
Yes. Anasema na hata wakati wa Nuhu. Kwa hiyo tunaona kwamba mifano ya Nuhu na gharika la Nuhu na maangamizi ya moto wa Sodoma wakati wa Lutu ni mifano ya nyakati za baadaye ambazo ndo hizi tunazoishi na zinazokuja na zilizokuwepo nyuma kidogo. Anasema mstari ule wa sita anasema hivi. Mstari wa 6 anasema tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora, akaipindua na kuifanya majivu, akaifanya iwe ishara kwa watu watakao kuwa hawamchi Mungu baada ya hapo. Anasema ishara ni nini? Ni mfano, yaani ukiona anasema akaifanya iwe ishara. Maana yake akaifanya sio kitu halisi. Kile ilikuwa ni dalili tu, mfano. Lakini lengo kubwa wewe ile hukumu ya wakati wa Lutu na Nuhu, ile ilikuwa ni ishara ya hukumu kubwa ya dunia, mwisho wa dunia. Ni ishara, ni mfano. Ni kama ramani ya nyumba. Ramani ya nyumba sio nyumba yenyewe. Wewe unasema unaweza kukuta wanauza vijumba vidogo kama ramani. Ukienda yani unaweza ukakibeba ukaweka hata kwenye begi. Sawa. Ni mfano wake lakini sio yenyewe. Kwa hiyo anasema ile ilikuwa vidogo, hii ya baadaye ndio itakuwa kubwa. Anasema akamuokoa Lutu, mstari wa 7, yule mwenye haki aliyehuzunishwa sana na mwenendo wa ufisadi wa hao wahalifu. Tunachojifunza pia katika mifano hii. Mfano tunajifunza kutoka kwa akamuokoa nani? Akamuokoa Lutu. Tunajifunza kwa Lutu, yule ambaye alikuwa Sodoma na Gomora. Kwa sababu moja iko mlango wa 6, nyingine iko mlango wa 19 wa kitabu cha Mwanzo. Wa 6 ni gharika la Nuhu. Mstari wa 10, mlango wa 19 ni Sodoma na Gomora kuangamizwa na moto. Huyu wa Sodoma na Gomora ambaye ni Lutu na anamsema kwenye mstari wa 7. Anachosema, anasema alihuzunishwa sana na mienendo ya wale watu wahalifu, wakosaji, wasio dunia isiyo mcha, dunia iliyojawa na ushoga. Ili ngoja nikwambie kitu tunachojifunza hapa. Watu wa Mungu wa kweli. Huu uovu unaoona unaoendelea duniani. Mtu anaweza kaenda madhabahuni amevaa kinguo cha nusu uchi au kiuchi kabisa. Watu wasijali, wasiumie, na kesho wakarudi wakaitana wengi. Hicho kitu kinamuudhi Mungu. Mungu haudhiwi tu na dhambi ya mtu mmoja, anaudhiwa na watu wengi wanapoiunga mkono dhambi ikashamiri. Hicho kinamuudhi Mungu sana.
Amina.
Kwa hiyo mfano wa mtu ambaye alimpendeza Mungu ambaye anakupa wewe na mimi ni Lutu, kwamba Alikuwa anachukizwa kwa mfano alipoona wale malaika waliokuwa wametembelea pale, sina muda wa kwenda huko, aliwaambia akasema jamani, alijua mji wake mbaya, akasema jamani njooni mkajifiche kwangu. Inawezekana usiku huku kote ni mji wa mashoga, wasije wakafanyia kitu kibaya. Wakamwambia hapana, sisi tuko safari tunaenda. Anasema njooni jamani, mwe makini, kumbe ni malaika. Wakasema sawa twende, wakaenda. Walipofika hawakufunga mlango vizuri, wakaanza kugongewa, mashoga yanawatafuta ya Sodoma na Gomora. Nuhu alikuwa kinyume nao. Akamwambia akasema jamani naomba msifanye chochote tena kwa ujinga wake akasema nina mabinti zangu naomba muwashughulikie hawa, lakini hawa wanaume alikuwa hajui anashughulika na malaika. Anasema wakasema wewe ulikuja hapa mgeni umeshaanza kutufundisha vya kweli na uongo. Ukisoma vizuri unakuta Lutu alikuwa peke yake. Watu kwa lugha nyingine tunachojifunza ni kwamba mcha Mungu wa kweli, mtu wa Mungu huchukizwa na alihuzunishwa. Biblia inasema nisisitize mstari ule wa 8 bado na kamda kidogo. Mstari wa 7 anasema akamwokoa Lutu yule mwenye haki aliyehuzunishwa sana na mwenendo. Wewe Mkristo, huu mwenendo wa ulimwengu huu wa manabii wa uongo wa maisha ya uchafu na tamaa iliyoenea kwenye mitandao, na ukuta watu anaweza mpaka kuonyesha nguo zake za ndani kwenye mitandao kizembezembe tu. Mtu anayejulikana. Yanakuumiza. Yanakuudhi. Unatembea unakuta mtu anatembea wamevaa vinguo vya kulalia karibu mtaa mzima. Yaani ametembea, niseme ukweli, vitu vingine tu mifano. Nimeenda hapo nani Magufi bus stand. Sio nimeenda kufanya nini hapa. Nimepita hapo. Yaani niliangalia wale watu walikuwa wanatembea pale. Ni yani ni wavaa uchi kabisa pale. Na wengi ni vibinti vidogo sina kama fikisha miaka 25. Yaani unajisikia vibaya wewe uombe Mkristo unanisikia na wewe uliko mbali. Usiwe mtu ambaye anapuuzia. Unaweza kusema sasa by the way Mungu anatuambia anasema wakati mwingine tukishajua kweli ya Mungu tunaweza tukakaa tumeumia sana muda wote. Sasa nayo ni mbaya. Mungu anasema tusiunge mkono kile kitu, tuchukizwe nacho, lakini kisitukoseshe amani. Uishi maisha yako ya kawaida ukijua kama kile ni kibaya, kile ni kibaya, kile ni kibaya, kile sipendi, na ukikatae ndani ya nyumba yako. Lakini tukiona sawa tu na nyumbani kwangu sawa tu na kote sawa, Mungu anasema hicho sio. Na hii tunaona hata katika kitabu cha Ezekiel. Ezekiel anaambiwa na Mungu kwenye Ezekiel 9. Alionyeshwa, yeye alionyeshwa. Akatuma malaika akasema wewe malaika pita kawatafute watu wote ambao wanachukizwa na uovu unaoendelea katika nchi hii, taifa hili, uwawekee alama kwenye paji zao za uso. Alafu akatuma malaika wengine wengi wenye panga na mundu na nini. Anasema pita nyuma sasa uanze kuua bila kuhurumia hata watoto wachanga. Mradi tu ni ameshaanza kuwa na akili. Uwa wote uwa ambao hawaumizwi wala hawasikitishwi na maovu yanayoendelea kwenye umu. Sio kama tunasikia maneno. Tujaribu kidogo kwenda ndani kidogo. Tutulize nafsi tuweze kutafakari haya. Mstari ule wa 8. Kwa hiyo tunachojifunza hapa ni kuhuzunishwa na of course kusimama katika haki. Ameanza kumsifia Nuhu asema yule na Lutu akasema yule mwenye haki. Lutu amemuita mhubiri wa haki. Na Nuhu amemuita mhubiri wa haki, the preacher of righteousness. Lutu akamwita yule mwenye haki, aliyechukizwa, aliyehuzunishwa na maovu yale yakuwa yanaendelea pale. Wewe mwambie kama huna uwezo wa kuhubiri dhidi yao au kufanya chochote na hatuna haki ya kufanya yote hayo, mwache Mungu. Mungu hahitaji msaada. Lakini anataka aone walioko upande wake, wanaochukizwa kama ambavyo na Yesu Kristo angechukizwa au wanavyochukizwa leo. Tusiwe watu wanaoshe. Biblia inasema mtu anayesherehekea asiyeona maovu akayakemea au akayakataa, basi anakuwa ni sehemu ya yale maovu. Na amesema katika kitabu cha Warumi mlango wa ngoja nikimbie pale kidogo nisome pale. Usiende mimi nitakusomea. Warumi mlango wa kwanza mstari wa mwisho pale anasema hivi, ambao wakijua, alikuwa anaongelea watu kama kina Lutu wakati wa mashoga Na yaliyokuwa yameenea. Leo hii nenda katika miji mikubwa ya mataifa makubwa na inakuja mpaka mataifa yetu bado kuna maficho maficho. Unaweza ukakuta mji wote siku wanasherehekea ushoga kila sehemu. Hawezi kufanya kitu kama hicho katika kusherehekea kweli ya Mungu popote pale. Anasema ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu ya kwamba wayatendayo hayo yanastahili mauti, watendao hayo wala si hayo tu, si hivyo tu, bali wanakubaliana nao wayatendao. Kukubaliana kwamba wewe utende lakini unasema okay, hakuna shida. Mimi bwana sitafanya ushoga na nini, lakini mimi naona wako sawa tu. Mungu anasema huyo mtu ambaye anaungana hatendi lakini hakatai, maana ni mmoja wao. Si ndivyo hivyo? Yes. Kwa mfano mtu huli rushwa lakini unasema mimi naona sawa. Kwa kila rushwa haina shida. Wewe mwambie ile kelele ili utaisaidia mamlaka. Kama kweli mamlaka inajitambua. Mstari ule wa 8 anasema hivi. Nimeshachoka. Maana mtu huyo mwenye haki akikaa kati yao kwa kuona na kusikia alijitesa roho yake yenye haki siku baada ya siku kwa matendo yao yasiyo ya sheria. Unaona kwamba alikuwa anahuzunishwa nao. Yamkini mtu alikuwa na mpango wa kuhama labda. Sababu Mungu anatuambia tuwahubirie watu, wakishindikana tuondoke. Ezekiel Mungu alimwambia akasema Ezekiel kamata funga mizigo yako usiku, sasa jioni giza giza linaingia wakiwa wamekusanyika hawajaondoka, hawajaingia ndani, wakuone kwamba unahama na waambie kwamba hii ni alama kwamba Mungu ameondoka katikati yenu. Mstari wa 9 anasema basi Bwana ajua kuwaokoa wataua na majaribu na kuwaweka wasio haki katika hali ya adhabu hata siku ya hukumu. Neno la Mungu linasema Mungu kila mtu atampa sawasawa na ujira wake. Anasema wale wenye haki wake hata wakikaa katikati ya wasio haki, wakichukizwa nayo wasipoyaunga mkono na wameokolewa haki tulio nayo. Biblia inasema sikupata muda wa kwenda huko, lakini haki yangu Biblia inasema ni haki ya Yesu Kristo. Inaanza na kumwamini lakini vile vile na kufuata mafundisho yake, lakini kinachoanza kilicho kamilifu ni kumwamini. Anasema hao watu Mungu anajua jinsi ya kuwaokoa hata kama wako ndani ya Sodoma. Kwani Lutu aliangamia katikati ya Sodoma na Gomora? Aliondolewa. Mungu anajua kwa dunia hata ichafuke vipi, dunia hata iharibike vipi, wacha Mungu wake Mungu anajua kuwaokoa. Hii haina maana kwamba hawatapitia katika kipindi cha dhiki kuu, hapana, hicho ni kama mtihani tutakaopitishwa, lakini hatima ya hukumu ya Mungu ni kwa wasio haki. Na wenye haki Mungu atawatenga kama mfano alifanya kwa Lutu na binti zake wawili. Mstari wa 10 na wa mwisho kwa leo anasema, nitakuwa nimemaliza, anasema hivi, anasema na hasa wale wafuatao mwili katika tamaa ya mambo machafu na kudharau mamlaka. Hapa anachomaanisha ni hayo hayo tuko naongelea. Ni uchafu. Wewe manabii wa uongo, tumeanza na manabii wa uongo lakini somo linavyoendelea atakuwa anaongelea na matendo yanayoenda na hayo kama ushoga uliokuwa unaendelea Sodoma na Gomora na nini. Ni vitu vimeshikana. Wewe mwambie anayeanza ni nabii wa uongo, anawapotosha watu. Wakishapotoka Mungu akawaachilia, kinachofuata ni uharibifu kama ushoga na uharibifu kama wote mnaosikia. Ni vitu vimeshikana, kimoja kinaanzisha. Kama ugonjwa unaingia lakini consequences zake au matokeo yake yanafika mbali, lakini kinaanza kitu kimoja kidogo. Anaingia nabii wa uongo akiwa amejificha. Leo tumejifunza alama za nabii wa uongo na mifano ya kwenye Biblia ambayo ilifuata na manabii wa uongo waliposhamiri na maangamizi na hukumu za Mungu ambayo anasema ni mfano wa nyakati zitakazokuja na nyakati tulizopo. Hilo ndio somo la leo. Mungu awabariki sana. Tunakushukuru Bwana Yesu Kristo. Tunaomba ukaendelee kutujulisha mapenzi yako, litukuzwe leo jina lako Bwana. Tunakupokea yote. Amen.